Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe, unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie. Waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Wa Firdaus TV, ni muda ambao sasa mwili wa Ustadh Sheikh Muhammad bin Iddi ukiwa unateremshwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuswaliwa kwa mara ya pili katika msikiti huu wa Muhammad wa sita hapa Kinondoni Bakwata jijini Dar es Salaam, katika wilaya hii ya Kinondoni ambapo sasa ndio unapelekwa. Heri tuko wote toka muda wa asubuhi pale msikiti wa Mnyamani Buguruni ambapo marehemu alikuwa imamu mkuu wa msikiti ule. Labda kwa uchache, kwa vile ambavyo wewe umeweza kuangalia mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa zilizokuwa zimetoka zimepokelewaje na watu uliwaonaje toka kule tukiwa tuko Buguruni?
Najua kifo kama kifo Alhabibi Mungia imekuwa ni kawaida kwa sababu kila mtu atakufa, tunaambiwa kullu nafsi, kila mtu lazima ataonja umauti. Lakini sasa kwa shehe wetu huyu imamu wa msikiti wa Mnyamani imekuwa ghafla. Kwa nini ghafla? Ni kwa sababu jana tu kwa waliokuwa naye wamesema kuwa walikuwa naye ana afya nzuri kabisa, wanazungumza vizuri, hana tatizo lolote.
Mpaka saa 6 usiku
Mpaka saa 6 usiku jana wanaachana, wanakwenda nyumbani, lakini asubuhi wameamka wanakuta taarifa kwenye mitandao. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la mshtuko zaidi, na ndio maana wameona msiba umekuwa ni mkubwa, kwa sababu kutokana na mwanazuoni mwenyewe ni wa aina gani? Ni kwa sababu alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa ni mbishi wa mambo ya kheri, sio mambo ya shari. Alikuwa ni mbishi wa mambo ya kheri, kwa sababu akitaka lake, kwa mujibu wa mufti pale katika hotuba yake amesema akitaka lake lakini liwe la kheri, basi litakuwa hilo hilo. Kwa hiyo ni mawaidha ambayo tumeyapata, lakini pia ni jambo kubwa kwa siku ya leo, na ndio maana wameona siku nzima hii mufti wetu wa Tanzania tangu asubuhi amevunja shughuli zote kwa ajili ya jambo hili, na akivunja majambo yote mufti wa Tanzania, basi hatuna budi kama sisi Waislamu na sisi kuvunja majambo yetu ili tusapoti kitu kikubwa au jambo kubwa kama hili ambao imekuwa ni mawaidha kwetu.
amevunja shughuli zote kwa ajili ya jambo hili. Umesema hapa kwamba yeye alikuwa mbishi wa mambo ya kheri, yani alikuwa hataki watu wapotoke, alikuwa anataka watu waongoke, waende katika njia ambayo iko sahihi.
Ndio. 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 Tayib.
Tumeona hapa interview ambayo nilifanya muda fulani hivi, mpaka watu wazima walikuwa wanashindwa kujizuia, walikuwa wanalia.
Ndio.
Unadhani hili ni kwa sababu gani?
Aisee, kuna shehe mmoja hapa nadhani ni shehe wa Kariakoo yule, alikuwa analia kabisa, alikuwa chozi linamtoka na ni mtu mzima, chozi linamtoka analia kabisa, jambo ambalo limekuwa ni kubwa kabisa. Ukiangalia mtu mzima kama yule analia, yote ni kwa sababu ya aina ya mtu mwenyewe aliondoka. Kila mtu ataondoka, lakini aina ya mtu mwenyewe aliondoka ni mtu ambaye Ni mtu ambaye ana mambo mazito na ametuachia alama.
Huyo ni Heri Mpingashari akiwa anaongea hivyo, ni muda huu sasa ambao sasa ndo mwili unapelekwa msikitini mara tu baada ya kutolewa kwenye gari, kama hivyo ambavyo unaona kila mmoja anataka walau ashike kidogo, ashike kidogo apate yani ile niseme si baraka au faradhi ya kulishika jeneza la Sheikh Muhammad bin Idi. Kila mmoja anataka yeye alishike, na hali ndio kama hivyo ambavyo unaiona, lakini kikubwa kwamba hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ndio maana wanasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ni jeneza hili lililobeba mwili wa Sheikh Muhammad Idi likiwa linaingizwa katika msikiti huu wa makao makuu ya Waislamu Tanzania BAKWATA hapa Muhammad wa sita Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo maalum sasa kwa ajili ya kuswaliwa na kupelekwa sasa kule nyumbani kwake Mkata katika wilaya Handeni mkoa wa Tanga. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa niaba ya Firdaus TV, Firdaus Dua Center, tunatoa pole kwa wafiwa wote, tunatoa pole kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Mufti Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, lakini pia kwa wote ambao wako namna moja ama shiriki, lakini zaidi pia familia yake, ndugu na jamaa wote kwa pamoja.
Ulikaa tumboni kwa mama Huwezi hata kusema mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe, unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie, waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.